Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wakutana kwa mara ya kwanza katika mkutano wa G20 unaofanyika Bonn. Mawaziri wa mambo ya nje wa G20 wameahidi kushirikiana. Miongoni mwa mambo yaliyozungumziwa ni pamoja na mgogoro wa Syria. Viongozi wa juu wa dunia wakutana mjini Munich hapa Ujerumani kwa mkutano wa usalama. Usalama umeimarishwa wakati viongozi wakiwasili, ikiwa ni pamoja na ujumbe mzito kutoka Marekani. Ajenda za mkutano huo ni suala la nyuklia la Iran, mgogoro wa Syria na Ukraine pamoja na haki za binadamu. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani atahutubia mkutano huo siku ya Jumamosi. Umoja wa Ulaya na Marekani zimeahidi kuipatia Kenya dola kiasi milioni 60 kukabiliana na baa la njaa. Kenya inakabiliwa na ukame uliosababisha njaa katika maeneo mengi. Nchi hiyo inahitaji alau dola milioni 100 kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya chakula kwa miezi mitatu. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza njaa kuwa janga la kitaifa. Na jumuiya ya kimataifa imezitolea mwito serikali na vyama vya upinzani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kurudi kwenye meza mazungumzo yaliyokwama. Serikali ya mpito imeshindwa kuundwa, nchi hiyo ikielekea katika uchaguzi. Rais Kabila anatakiwa kuondoka madarakani mwishoni mwa mwaka 2017. Jumuiya ya kimataifa ina wasiwasi na hali ya mvutano wa kisiasa nchini Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump awashambulia waandishi wa habari katika mkutano alioitisha Ikulu, akanusha madai kwamba Ikulu yakabiliwa na mparaganyiko. Badala yake asisitiza mambo ni shwari katika utawala wake licha ya mawaziri wake anaowateua kupigwa kikumbo na bunge. Amteua Alexander Costa kuwa waziri wa leba.